Hapa ni Mwalimu Group Limited. Mimi ni mkurugenzi wa kampuni yetu ya Mwalimu Group Limited, naitwa Mr. Kapaka. Hiki kipindi cha sikukuu tumekuja na ofa kubwa sana kwako wewe mteja wetu, wale wateja wa zamani na wateja wapya. Tumekuletea ofa kubwa ya msimu wa sikukuu. Mimi nimesema mambo mengi nitafanya na wewe. Jambo la kwanza ambalo nitafanya na wewe, wewe mkulima, wewe mfugaji. Jambo la kwanza nitakalofanya na wewe, mimi natamani sana huu mwaka umalize ukiwa una chafukata yako. Punguzo kubwa sana nimekuja kulitoa kipindi hiki ambapo tunakuletea chafukata za design tofauti tofauti. Chafukata ya kwanza ambayo tumeleta ni hii hapa combine. Hii ni chafukata combine ambayo inaweza ikasaga majani, ikachakata majani, ikachakata mabua, ikasaga magunzi na nafaka zingine. Hii ni combine tani 3, ambayo tani 3 bei ya kawaida tulikuwa tunauza milioni 3 kamili. Sasa hivi tutakutolea 400,000 iliyo kwa milioni 2,600,000. Hii ni ofa ya msimu wa sikukuu. Mimi nipate, wewe upate. Nataka kila mtu awe mfugaji mkubwa. Ukiungana na Mwalimu Group Limited ni kwamba umekubali kuungana na mafanikio yako mwenyewe. Ukiangalia hii chafukata, kwa wale ambao wanafuga wanatambua, ukiangalia chafukata kama hii ina vitu tofauti tofauti hapa, utapewa ikiwa complete, ina mota yake. Licha ya mota ni kwamba tukihitaji tukutolee mfumo wa mota, tukuwekee mfumo wa mafuta, ili atumie mafuta inawezekana, ila pia ina chekeche tofauti tofauti. Hii ni chekeche, ukihitaji chakula cha ng'ombe ikiwe kikubwa kikubwa unaweza kuweka hii, ukihitaji kiwe kidogo unaweza ukaweka hii, ukihitaji iwe fomu ya unga kabisa unaweka hii, ambayo ukiweka hii hata kuku wako wanakula vizuri. Kwa hiyo hii sio lazima utumie kutengeneza chakula cha ng'ombe au mbuzi, ila pia unaweza kutumia kutengeneza chakula cha ndege wako. Haya, tuna chafukata nyingine combine. Njoo waoneshe chafukata nyingine combine. Ni hii hapa. Hii chafukata ni combine. Hii ni tani 4.5. Ni combine tani 4.5 na ina mkonga wake vizuri, ina kinu cha kusagia, ina lola. Tofauti ya hii na tani 3, tani 3 haina lola. Ila hii ina lola. Ni kwamba unavyoweka majani yako hapa, mabua yako hapa, magunzi yako hapa, lola inavuta ndani. Kwa faida ya lola ni kuvuta. Alafu pia hii ni very high speed, inafanya kazi haraka na inafanya kazi vizuri kulinganisha na zingine. Kama kawaida ina chekeche zile zile, ina hii, ina hii, ina hii. Chekeche zake ni hizo. Unaweza ukatumia mfumo wa majani, majani yanatokea mbele. Ukitumia mfumo wa kusaga nafaka au magunzi, au kama unataka usage majani makavu, unataka usage nafaka, chakula kitatokea hapa. Hii hapa ni tani 4.5. Bei ilikuwa ni milioni 4, milioni 4. So kipindi hiki cha sikukuu mimi nitakupa bure, ijia kwa milioni 3.5. Mimi nataka kila mfugaji na mkulima apate. Sitaji kupoteza muda wa mkulima au wa mfugaji. Mwezi huu, mwezi wa 12 na Januari kipindi inaanza, ndio ofa yetu itaenda kufikia kikomo. Kwa hiyo endelea kujipanga taratibu, usiwe na haraka. Ofa yetu itaenda mwezi mzima mbele. Leo tuna tarehe 14, ni mpaka tarehe 14 mwezi Januari. Kipindi hiko hapa kwa wale wafugaji wengine ambao wanafuga kuku, ng'ombe, mbuzi, samaki na vinginevyo. Tuna mashine yetu hii hapa. Hii mashine inaitwa pellet machine. Hii mashine kazi yake ni kutengeneza punje punje ndogo ndogo ambazo zitamrahisishia mfugo wako kula vizuri, na kila punje anayokula, kama una foma nzuri tutakupatia sisi, basi kila punje inayoliwa inakuwa na virutubisho vyote. Faida ya hii ni kwamba utamlisha mfugo wako punje punje ambazo zitamrahisishia kula. Hii ni ya kilo 150 mpaka 200 kwa saa. Just imagine, tulikuwa tunaiuza milioni 2,100,000. Bei ya ofa kipindi hiki njoo uchukue kwa milioni 1,700,000. Nimeamua kuropoka bei, kila bidhaa naropoka bei, mtu aje kuchukua. Hii hapa utaichukua kwa milioni 1,700,000. Faida ya hii mashine nimeshakwambia, faida yake ni kwamba utatengeneza punje punje ndogo ndogo zitakazomrahisishia mfugo wako kula vizuri. Ila pia bila kusahau kwa wale wafugaji tena bado tuna mashine zetu incubator. Kwa mfano hii ni portable unavyoiona hapa, hii ni ya mayai.
112. Hii incubator inatunza joto masaa mengi, masaa 12 hadi 24 umeme ukikatika, ila pia una uwezo wa kutumia sola. Sasa kama unaweza kutumia sola, niambie wewe uko wapi utaenda kutumia incubator hii? Bahati nzuri inakuwa umeme mdogo sana. Bei ya kawaida ni 480,000, ila ofa ya sikukuu njoo 420,000 ninakupa. Bila kusahau bado tuna bidhaa nyingi sana. Kwa chana incubator, tuna incubator zingine ndogo za mayai 60, tuna zingine kubwa zaidi. Kwa mfano ya mayai hii hapa ni mayai 1000. Hii ni toleo jipya kama unavyoiona hapa. Bei ya kawaida tunauza 2,300,000, njoo na 1,800,000. Kipindi cha sikukuu mimi nakuachia vitu hivyo uondoke navyo. Wakati huo huo bado tuna bidhaa nyingi sana. Mfano njoo uone bidhaa moja nzuri kwa mkulima. Hii hapa, njoo waoneshe bidhaa hii. Waoneshe bidhaa. Hii bidhaa kwa wakulima inawafaa sana. Hii bidhaa kwa wakulima inawafaa sana. Unahitaji kupanda mazao yako kama mahindi, karanga, maharage, unatumia hii. Rudi nyuma waone vizuri, rudi nyuma waone vizuri. Hii hapo ukitumia hii ina system mbili sasa hapa. Inapanda na inaweka mbolea. Vyote inafanya yenyewe tu. Hapo tuweka mbolea, hapo tuweka mbegu. Vyote inafanya yenyewe. Ukishaweka ni kusukuma tu hivi unapanda. Simple sana, hautumii nguvu nyingi. Kwa hiyo utatumia muda mfupi kupanda eneo kubwa. Hii mashine bei ya kawaida huwa na wapa wafugaji kwa 450,000, ila sasa hivi kipindi cha sikukuu njoo na 400,000, mimi nakuachia, njoo na 400,000. Kama nilivyoongea awali kwamba sasa hivi nimeamua kuropoka kutaja, yani naropoka tu bei, naropoka. Wewe njoo, bahati yako ndio hii. Ukija kuangalia hapa upande wa mbele hapa tuko na cage. Hii ni cage ya hot galvanized, ni material fulani hivi imara, magumu, yanayodumu miaka mingi. Tunakupa warranty miaka 10 ukichukua hii hapa cage. Hii ni cage ya kuku wa mayai, layers cage. Hii ni ya kuku 96. Kuku 96 huwa tunauza 950,000. Njoo na 900,000. Kuku 96 tunauza 850,000. Njoo na 750,000 na kuachia 750,000 nakupa hot galvanize. Kama uko Dar es Salaam, usafiri ni bure kwa bidhaa yoyote ile. Usafiri ni bure na fundi wa kuja kukufungia ni bure kwa Dar es Salaam. Kwa mikoani utachangia usafiri na utachangia usafiri kidogo wa fundi. Tunakuja tunakufungia bidhaa yako inafika salama sana. Tuna vitu vingi vya kuongelea, tuna vitu vingi vya kutazama kwenye hizi bidhaa zetu, ila leo nimeona niongelee vitu vichache ambavyo vitawakilisha vitu vingine, ila bidhaa zote unazozijua ziko Mwalimu hapa Group Limited, kama oil press, power tiller, tractor na vitu vingine, vyote viko kwenye bei ya punguzo msimu wa sikukuu. So usiwe na shaka kwamba kitu chako sijakitaja hapa ukafikiri kwamba hautapata punguzo. Kila bidhaa unayojua wewe unapata punguzo. Mimi ndiyo mtaalamu wa kuvunja bei. Leo nimevunja bei ya bidhaa hizo zote kuanzia leo ni Disemba 14 mpaka Januari 14. Mwalimu Group Limited, it is your choice. Sisi ndio chaguo la kila mfugaji na la kila mkulima. Asanteni.